Naam, nataka tupitishane sasa katika zile taarifa za kimichezo. Nina tetesi za soka Ulaya Jumatano ya leo, na kubwa ni kutoka Tottenham Forest. E bwana, wanataka kumsajili bwana Matheus Cunha Januari hii, na Arsenal pia wakionyesha nia kuweza kutaka kumsaini mshambuliaji huyo wa Wolves, na Chelsea kufanya mazungumzo zaidi na United kuhusu Alejandro Garnacho. Sasa Tottenham Forest imemfanya mshambuliaji wa Wolves na Brazil Matheus Cunha kuwa shabaha yao kuu ya mwezi huu wa kwanza katika harakati za kufuzu ligi ya mabingwa. Lakini upande wa Arsenal pia wameonyesha nia ya kutaka kumsajili Cunha mwenye umri wa miaka 25 katika uhamisho wa mwezi huu wa kwanza Januari. Lakini Chelsea wanatazamiwa kufanya mazungumzo zaidi na Manchester United kuhusu winga wa Argentina Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 20 ambaye thamani yake ni pauni milioni 50. Lakini upande wa United umemuulizia bwana mchezaji wa Bournemouth na Hungary Milos Kerkez mwenye umri wa miaka 21, na upande wa Wolves na Algeria Rayan Ait-Nouri mwenye umri wa miaka 23 na kiungo wa Crystal Palace na Mwingereza Tyrick Mitchell mwenye umri wa miaka 25, huku kipaumbele cha Ruben Amorim kikiwa kumsajili winga wa kushoto. E bwana, Chelsea pia inataka pauni milioni 70 kabla ya kumwachia mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 27 kujiunga na Bayern Munich. Lakini winga pia wa Manchester United na Brazil Antony mwenye umri wa miaka 24 anakaribia bwana kuweza kukamilisha uhamisho wa mkopo kuelekea Real Betis. Lakini upande wa Tottenham na RB Leipzig ndio vilabu viwili vikuu vinavyojaribu kumsajili kiungo wakati wa Southampton na Mwingereza Trio Dribbling mwenye umri wa miaka 18. Na kutoka Juventus na Borussia Dortmund zinawania bwana kumsajili beki wa Chelsea na Ureno Renato Veiga mwenye umri wa miaka 21 ambaye anaweza kupatikana kwa mkopo au uhamisho wa kudumu. Lakini pia sasa Marseille imekuwa klabu ya hivi punde kuonyesha nia kutaka kumsajili mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27. Lakini hata hivyo Rashford anapigiwa upatu pia kuelekea Barcelona, na kwa sababu klabu hiyo imetoa ofa ambayo ingewawezesha kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza. E bwana, kwa uchache sana tetesi leo Jumatano. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.